Yalikuwa bora zaidi. Hii taarifa ya nani amemlisha sumu au ni mazingira gani yanayoonekana alilishwa sumu, nani walikisiwa kwamba ndio wanaweza akawa wamecheza huo mchoro, mimi naamini palikuwa na haja, hata kama wamekisiwa wawe wa jamii ingekuwa imewajua, ingekuwa imewajua. Inawezekana kabisa kwa vyombo vyetu vinaweza vikaharibu uchunguzi, huenda takuja kujua wakati fulani, lakini hii ya kuto kuweka wazi wanaokuwa wamejihusisha na mpango wa kutaka kuua mtu ama wanaoua watu inawapa ujanja sana wauaji. Inawezekana wewe umenusurika, vimefanyika vya kufanyika, umenusurika, lakini huenda kuna watu ndugu zao wamepotea jumla, na watu wataendelea kupotea kwa sababu hawana namna hiyo inaweza kufanyika ya kuyanusuru maisha yao. Wabaya wanatakiwa kuwekwa wazi na hatua zinazochukuliwa dhidi yao. Hiyo inasaidia sana wabaya kujua kwamba mamlaka zinafanya kazi sawa sawa. Wabaya hususan wa kitengo cha kuua watu kwa sumu, sijui, lakini si maelekezo, ni lile ambalo najua kwenye Biblia. Kuna maandiko mengi sana yanayoonyesha mabaya yalipotendeka yaliwekwa wazi, hususan ukiangalia Biblia yote hiyo kuna mabaya mengi yalitendeka, yaliwekwa wazi wakati ule ule yalipotendeka, ili kudhibiti mabaya mengine kwa sura kama hiyo. Nionavyo. Lakini pana maswali mengine mengi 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 ambayo yanaweza yakawa yanajinua humo ndani, yanakuwemo humo ndani. Hili la Makonda nalitumia kama mfano wa mambo mengi ambayo huendelea kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hapa sizungumzii Makonda, huo ni mfano, tunazungumzia popote ambapo matukio kama mfano wa hili hutokea. Pana swali pale mwanzo nimesema ni kwa nini Makonda mwenyewe hakutoa taarifa hiyo mapema? Ni kwa nini katika uwezo wake wote wa kuongea ameshindwa kabisa kukosea toka huko nyuma, akawaweka wazi aliyokuwa amewahisia? Ni kweli inawezekana kabisa naweza usiweke taarifa kama hiyo kwa sababu hujui ilivyotendeka tendeka, kwa usije ukataja tu na watu ambao hawahusiki. Kumbuke nimesema hiyo ya Makonda naweka ni mfano tu, ni mfano, lakini hii ni hali unaweza ikawa iko sana kwenye jamii. Lakini sababu inayoweza kufanya mtu asiweke wazi mambo ambayo anaweza yakawa namna fulani ya kunusurika hatari fulani, ubaya fulani aliyotaka kutendewa, baadhi huwa inakuwa yeye mwenyewe huenda amewahi kujihusisha na mabaya mengi ya aina hizo. Naweza akawa na yeye mwenyewe pengine watu wana flash yake kwamba na wewe sasa ukichomoka ukasema haya na sisi na pengine naweza kukwambia tutaka kufanya tu jaribio la kwamba ujue inavyokuaga ikitokea unadhuru maisha ya mtu kwa sababu yoyote ile. Hizo ni moja ya sababu ambazo hutokeaga. Ukiona mtu hana ujasiri sana kuweka wazi ubaya fulani anaoweza akawa ametendewa. Jambo la mwisho ni hii nimekwambia, na ni mfano tu hayo Makonda, lakini Wakati mwingine unajaribu kuona kile ambacho kwa sehemu kubwa kinaonekana kwenye jamii kwa sehemu kubwa ni kwamba inapofika mahala mtu anasifia, inapofika mahala mtu anasifia watu fulani, jamii fulani, tafsiri ya kusifia watu fulani uzuri wao, sidhani kama ni ikiwa tu wanaweza akawa wamefanya uzuri fulani kwako, sababu unaowasifia, unaowapongeza na kuona ni wazuri, tafsiri inayokuwepo kabisa ni kwamba una ushirika nao, na ushirika nao kwa mambo mengi. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu wakakutafsiri kwamba wewe ni wale, wewe ni vile. Mengine yote yanaweza akawa ni madoido, lakini wewe ni wale. Yaani kama wale ni wema, ni wazuri, unawataja ni wazuri, ni wema, basi wewe na wale lenu ni moja. Kuna kitu ambacho ni mimi hata kama kimeshindikana, lakini hata kama nakufa, nitakufa nikiwa naamini njia ya kupata uongozi, mamlaka, ama kuona kwamba ngoja tu nipite popote, mimi nikipata mamlaka fulani ndo nitatetea watu, nitaokoa watu. Mimi naaminigi njia ya kupata uongozi ambao Mungu anaweza akaja kukutumia kwa ajili ya Mungu, Mungu akaja kukutumia kuokoa watu, utawatetea ukiwa huna kitu, utakuwa na njia ambayo yani inaonekana tu kabisa unachukia mabaya yanayotendwa na mtu wa aina yoyote mwenye faida yoyote kwako, unayachukia. Kama ni kupata uongozi, pata. Na tukawa tunaamini uongozi ambao Mungu anaweza akaja kutuokoa kabisa kwa huo utatoka kwa mtu ambaye hataamini kupewa uongozi na wale ambao hakubaliani nao kimatendo. Si rahisi kihivyo, na inawezekana kabisa utajaribu kudhani utaleta mageuzi, na kumbe wao hata kama walikupa uongozi wa aina hiyo walishajipanga vizuri kuliko mipango utakayojaribu kuja kuitumia. Mimi naamini kama unataja jina la Mungu, unaombaomba, unahuzuria huzuria kule wanakosema wanataja jina la Mungu, njia yako kama Mungu amependa uje uwe Musa, uje uwe Daudi, basi iwe tu njia imenyoka kabisa, mabaya siyataki. Simama upande wa wabaya leo, simama upande wa wanaolia leo, simama kinyume cha wabaya leo. Yani onyesha tu ubaya hukubaliani nao, kwamba utapata amina, kwamba hutapata amina. Ila huu mwingine huwa naonaga ni mara nyingi, hata kama utakuja kupata mamlaka fulani na kufanya tuwema fulani, ni kama ni show off tu, ni maonyesho fulani, lakini wakati huenda kuna mambo mengi sana mabaya sana. Na hii baadhi muwe na ufahamu hali ilivyo duniani sasa. Hata hizi mara nyingi kusema sema, kutajataja jina la Mungu, kulia, kutoa mapepo, kwenda kukubalika wanapokuwepo wanao wasemao wa Kristo. Nadhani wanadamu tufahamu kwamba hizi nyingi Ukristo unatumika zaidi kwa propaganda. Ukristo uliopo sasa hivi, Ukristo wenyewe sio propaganda, ila huu ambao wengi mnaojua, watu makanisani, watu wanatoa mapepo, watu wanalia makanisani, watu ni wengi, vinatumika zaidi kwenye propaganda.
Mtu ambaye Mungu atakuja kumtumia kuokoa ni dhanivyo kuokoa kabisa, ni kuokoa kabisa, kukomesha kilio, kukomesha huzuni, kukomesha maumivu na hata kukomesha hivi vifo ambavyo vinaonekana ni vya kawaida huko barabarani, na tu hapa RIP hapa. Hapana. Mtu ambaye Mungu atakuja kumtumia kukomesha hayo yote, kwa sababu kuna mbingu mpya na nchi mpya ambayo nimeendelea kuisoma na leo ikiwezekana nitasoma tena hapa kwa ufupi. Anaweza kuja kupita hapo. Ni mtu ambaye kwa namna zote alionekana tu amepita kwenye nuru, ameuchukia ubaya kwa siri, ameuchukia ubaya peupe, ameuita ubaya ulivyo mbaya ukiwa umetendwa na yeyote, kaonyesha kuuchukia. Biblia katika Mithali, pate kumaliza nisome vitabu viwili katika Mithali na Warumi hapa, na pengine nitamalizia na hiyo ya nchi mpya ambayo mimi naishi, huenda Mungu anaweza akaja Tanzania ikawa ndio nchi ambayo itawakilisha hiyo nchi mpya ambayo Mungu ataiumba. Lakini katika Mithali 8 mstari wa 13 anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kumcha Bwana, ukisikia mtu anamcha Mungu anachukia uovu. Uovu si ule tu unaobagua, ni kila namna. Uovu ni kitu kinacholeta madhara, maumivu, huzuni, kilio. Yeyote anaweza akawa anafanya hivyo. Amchaye Mungu natakiwa aonyeshe hivyo, hiyo atakuja kupata mamlaka au hawatapata. Lakini ukiona mtu kuna mahali fulani yuko closed na watu aina fulani, nasema nadhani wewe ni wale, moyo wako ni wale, haya mengine huenda ni madoido tu. Katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 29 mpaka mwisho mpaka 32 anasema wamejawa na udhalimu wa kila namna. Au nianze tu 28, anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuata akili zao zisizofaa wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda, wamejawa na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao, huu ndo mstari ambao uelewe sana, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana na hao wayatendayo. Wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana na hao wayatendayo. Kwa hiyo unapofika mara yote yaliyoidhinishwa hapa juu, kuna watu wanatenda hayo, wewe uko nao, alafu unaonyesha ni mcha Mungu. Inawezekana kabisa wale ni wewe, sababu ndege walukao wafananao huluka pamoja. Inawezekana kabisa wewe ni hao. Kwa habari ya watu wataendelea kujua wewe, yani wewe ni mcha Mungu, wewe ni mcha Mungu. Nijuacho Mungu anao wakati. Mungu anao wakati ambao atafunua kila neno. Inawezekana kabisa wengi tunaweza tukawa tumeuawa kwenye hili bonde la uvuli wa mauti, Mungu akawa ameruhusu.
Lakini vyovyote itakavyokuwa, upo wakati moyo wa mwanadamu awaye yeyote, kwa nini pale ulikuwa na fiti? Ingawa ulikuwa unaonyesha kabisa we ni mcha Mungu na huruma, ni mtu wa Mungu, lakini kwa nini pale ulikuwa na fiti, pale ulikuwa na fiti, pale yale ulikuwa unanyamazia, pale ulikuwa unajificha, yale ulikuwa uweki wazi kale. Moyo wa mwanadamu utakuja kuwa dhahiri. Nimesema sana habari za mbingu mpya na nchi mpya. Acha nitafanua kwenye klipu na maelezo mengine ambayo ndiyo Mungu atakapookoa. Lakini wewe jua tu ni Isaya 65 kuanzia mstari wa 17. Mungu atakapookoa ataondoa kilio, ataondoa huzuni, ataondoa maombolezo, ataondoa kifo hiki cha mapema. Mtu kabisa ambaye atakufa wa kwanza kabisa atakufa aliyewahi mapema, atakufa na miaka 100. Ni mpango, ni ahadi ya Mungu. Lakini mtu atakayeokoa, nidhanivyo, nionavyo, ni mtu ambaye maisha yake ya siri na peupe yalinyooka kabisa. Lakini ukombozi mwingine huu wa kwamba pengine mtu tu baadaye ameshiba, nyie anawaletea Pepe Kalle, atawaletea Pamela Nkuta, basi nyanyie huyu basi ni mzuri sana, huyu ni mtu wa Mungu sana. Sijui, ila mimi naamini ukombozi kabisa ambao Mungu ndo nao uomba, na iwe nitaishi wenda taruhusu Mungu ni uone, ni ule ambao ulivyo wewe ndivyo utakavyotaka watu wengine wawe. Ulivyo wewe uonei watu, uumizi watu, udhulumu watu, ushiriki ubaya wa aina yoyote na wabaya kwa sura yoyote, lakini una namna ya kuendesha maisha yako, una vitu vipasavyo uzima na utaua, aina ya magari, aina ya chakula unachokula, namna unavyotreat watoto wako, ndivyo watu wengine wote watakavyokuwa. Ukijumuisha yote haya, inawezekana ukombozi wa kweli utatokea kupitia maisha yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naamini uliyepokea, uliyechukua, uliyejifunza jambo. Naamini umejifunza. Mungu wa rehema, ikiwa naona vema, anaweza kuja kufunua haya nisemayo kwa lugha nyepesi zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi Sifa. Kabla ya hapo alikuwa analia akiwa ametokea gerezani alikokuwa amefungwa kwa ajili ya neno la Mungu. Kabla ya hapo alikuwa analia akitokea nyikani, kabla na baada ya kuuawa kwa mwanawe pekee kwa sababu ya neno la Mungu. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Mapenzi yako wewe, mapenzi yako Mungu wewe, unitawale siku zote, sura ya Yesu, sura ya Yesu, nijaze roho nayo nguvu, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yako yafanyike, unitawale siku zote, sura ya Yesu, sura ya Yesu, unijaze roho na nguvu, sura yako Yesu, sura yako Yesu, unijaze, unijaze sura yako Yesu, kwa yote ulioruhusu kwangu, unijaze na roho, unijaze kwa njia yoyote uliamua kutumia, kwa maumivu yoyote uliamua kutumia, Kwa uchungu wote ulioamua kutumia, fanya upendavyo kwa njia hii ambayo umeona vema, kwa maumivu haya ulioamua Bwana. Haleluya.